Amber Lulu amemlilia Mange Kimambi, na hii ni baada ya Mange kuweka kile ambacho kinadaiwa kwamba ni video chafu yake Amber Lulu kupitia Instagram. Amber ameandika maneno haya kwa uchungu kweli kweli. Mange dada yangu, na kuheshimu sana. Mimi kama mdogo wako, kama mwanamke mwenzako, kupaswa kunidhalilisha. Nimekukosea nini? Kumbuka mimi pia ni mama, sijajua nia na madhumuni yako ni nini. Sio mimi kabisa. Hata ukiangalia mimi nishavuka huko. Unavyofanya kitu kwa faida yako huwezi kujua mwenzako nimeichukuliaje. Msituumize jamani, na sisi ni binadamu, tuna familia, tuna wakwe pia. Kikubwa hivi vitu vinaishi. Unataka mwanangu aje aone vipi? Naombeni jamani, sio mimi. Naomba sheria ifuate mkondo wake. Nimechoka kuonewa jamani, sio mimi jamani. Msipende kuamini kutokana na kutafsiri, kutokana na historia. Haya maisha ya Insta sio maisha yetu, ni utafutaji wa pesa. Haimaanishi sisi malaya au ni kichaa kiasi hicho jamani. Vitu mnavyotufanyia kama sio binadamu, hakuna utu wala huruma jamani. Akaweka emoji ya kulia. Sijui mnataka kutuua au tuingie tuwe mateja ndo mfurahi. Napambana kujenga jina langu, kutafuta pesa kama mtoto wa kike naye fanya kazi kwa bidii. Leo mtu anataka kukuangusha, kukudhalilisha bila sababu kwa maslahi yake binafsi. Da, Mungu niokoe. Na ameni block. Kama ni kweli, kwa nini alini block? Hali yangu mbaya sana, naomba Mungu anisaidie tu kwa hili. Sijui nimewakosea nini, imeniumiza sana hii, sijui hata nifanye nini, sio mimi. Amber Lulu amekanusha kwamba hiyo video ambayo of course mimi sijaiona, ambayo imewekwa katika application ya Mange, sio yeye bali ni mtu mwingine, kwa mujibu wa maelezo yake Amber Lulu. Na unaona jinsi ambavyo hii kitu imemuumiza na watu wanampa pole hapa. Hata kama ni yeye, unaanzaje kumdhalilisha mwanamke mwenzio? Kwa kweli hayupo binadamu aliye kamili. Pole mami, inauma nyie. Huyu mwingine anasema kila siku linajifanya linatetea bullying wakati yeye ndo mnyanyasaji wa kwanza. Huyu mwingine anasema yani mastaa wa bongo sasa hivi mtahema kwa nukta, maana Mange kawakalia kooni na hiyo app yake haponi mtu. Pole sana mama, hela zinamfanya Mange autoe binadamu kabisa. Pamoja na comments nyingi kutoka kwa watu ambao wanampa pole Amber Lulu, lakini unaona jinsi ambavyo hiki kitu amekichukua kwa huzuni, ameumia kuona anadhalilishwa, na sio kudhalilisha tu, ni emotional torture. Hii inaweza ikampelekea mtu kumpa msongo wa mawazo, na unajua tena matatizo ya afya ya akili yanaweza yakachangiwa kwa kiasi kikubwa na kudhalilishwa kama hivi. Pole Amber Lulu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.